Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo mkoani Dodoma, Profesa Abel Makubi amesema wanajivunia utoaji wa huduma za afya kibingwa na ubingwa bobezi na kutoa huduma za utalii tiba kwa wagonjwa wa nje ya nchi kwa nchi kama DRC na Oman, ikiwa ni miongoni mwa mafanikio makubwa yaliyofikiwa tangu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani.
Uwezo wetu wa maarifa haya ya tiba hatujabaki nao tu, tumeamua kuusambaza pia kuupeleka kwenye hospitali za mikoa kwa kupitia outreach program au huduma mkoba. Mfano, tumetembelea mikoa 70 ya kanda mbalimbali na kuwafikia wananchi 18,000 wenye uhitaji wa kupimwa magonjwa mbalimbali na kupata tiba za kibingwa na kibingwa bobezi ambazo hazipo kwenye hiyo mikoa na wilaya, na kuwajengea uwezo wataalamu ili waweze kuwahudumia wananchi kule kule. Vile vile tumeanzisha huduma mkoba maalum kwa kutumia magari tembezi yenye vyumba vya upasuaji. Tulifanya Zanzibar, tulifanya Kondoa na sasa tunatarajia kuelekea nchini Burundi, ambapo pia tutatoa hiyo huduma kwa kupitia magari ambayo yana kila kitu cha kufanya operation. Huhitaji kujenga nyumba, gari lenyewe lina kila kitu, mtu unaweza kufanya operation zote, na unaweza kalala pia wataalamu pia ndani humo humo na kila kitu kinapatikana. Lakini vivyo tumetoa huduma tiba utalii kwa wagonjwa ambao wametoka DRC, Komoro na pia Oman, ambao walikuja hapa Benjamin Mkapa kupata huduma. Vile vile tumewekeza na kuboresha huduma bora kwa wateja, customer care. Wote mnafahamu Benjamin Mkapa kwamba tumejikita sana katika kuhakikisha nyinyi wagonjwa wanapofika kule, wagonjwa wanaofika kule, wananchi wanapata huduma bora. Na hii tumeifanya kwa kuwekeza katika mambo kadhaa, mfano kuwa na madawati ya maulizo, malalamiko, call center, unaweza ukapiga simu muda wote, magrupu ya WhatsApp ambayo tuna interact na wananchi moja kwa moja.
Amesema mafanikio makubwa yaliyofikiwa katika hospitali hiyo kwa kipindi cha miaka 4 na kueleza huduma walizonazo za ubingwa wa juu ambazo awali zilikuwa 7 na sasa zimefikia 16.
Katika kipindi cha awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kutumia falsafa ya 4Rs, hasasa reforms na rebuilding, tumepanua huduma za kibingwa wa juu kutoka 7 hadi 16. Ubingwa wa juu ndio huduma za ubingwa bobezi kwa jina jingine. Kwa hiyo zilikuwa 7 na sasa zimefikia 16. Na ningependa nizitaje kwa sababu pengine wananchi wengi hawazifahamu. Moja ni upandikizaji wa figo, kidney transplant, upandikizaji uloto, bone marrow transplant, upasuaji wa mishipa ya damu, cardiovascular surgery, upasuaji wa moyo kwa kufungua kifua, cardiothoracic surgery, uvunjaji wa mawe kwenye mfumo wa mkojo kwa kutumia mawimbi, external shock wave na laser lithotripsy, na upandikizaji wa umeme, yani penile implantation. Huduma zingine ni upasuaji wa ubongo wa mfumo wa fahamu, neuro and spine surgery, upasuaji wa uti wa mgongo, spine surgery, kubadilisha nyonga na magoti, hip and knee replacement, upasuaji wa matundu kwa maana laparoscopic and endoscopic surgery, matibabu ya mfumo wa chakula, gastroenterology, matibabu ya magonjwa ya figo, nephrology, uchujaji wa damu, dialysis, matibabu ya magonjwa ya moyo, cardiology, uchunguzi wa matibabu ya mishipa ya moyo kupitia maabara ya uchunguzi, catheterization laboratory, uchunguzi wa matibabu ya kiradiolojia, intervention radiology, tiba ya homoni na kisukari kwa maana endocrinology na diabetology, na huduma za upandikizaji mimba kwa maana ya IVF.
Hospitali hiyo imekuwa ikiokoa fedha za kigeni ambazo zingetumika kupeleka wagonjwa kwenda kupatiwa matibabu nje ya nchi, na badala yake matibabu hayo yamekuwa yakitolewa katika hospitali hiyo kwa magonjwa kama upandikizaji wa uroto, upasuaji wa moyo na huduma nyingine.
Fedha hizi zimetolewa kupitia mfuko maalum wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kama watoto wangepatiwa huduma hii nje, basi nchi ingegharamia shilingi bilioni 2.1. Hivyo serikali imeokoa bilioni 1 ambazo zimeenda pia kuhudumia maeneo mengine katika serikali yetu. Kwa kuwa wiki hii ni wiki ya wanawake duniani, nitoe pongezi nyingi kwa wanawake waliofanikisha kuanzishwa kwa huduma hii pekee hapa nchini kwa wagonjwa wa sickle cell. Nikianza na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, lakini pia daktari wetu bingwa na timu yake ya kitengo cha bone marrow transplant, Dr. Stella Malangi, mkuu wa idara ya magonjwa ya damu, Kwa kuwa kwenye front line na katika kuanzishwa hiki kitengo ambacho kimewezesha watoto 20 kufanyiwa bone marrow transplant kwa kipindi hiki kifupi, na sasa hawa watoto wamepona. Kwa hiyo hongereni sana wanawake kwa haya mafanikio ambayo nchi yetu imeweza kuiheshimisha, lakini pia na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Pia kuanzishwa kwa huduma za upasuaji wa moyo. Hili ni eneo jingine ambalo tunajivunia Benjamin Mkapa. Huduma hizi zilikuwa zinapatikana katika taasisi ya Jakaya Kikwete peke yake.
Hospitali ya Benjamin Mkapa imekuwa ikitoa huduma za afya za kibingwa bobezi kwa zaidi ya mikoa 7 iliyopo karibu na mkoa wa Dodoma na kuweka matarajio ya kuipandisha hadhi na kuwa hospitali ya taifa, sambamba na kuifanya hospitali hiyo kuwa ndio kituo kikuu cha utalii wa kimatibabu na kuanzisha kituo cha utoaji huduma kwa wazee.
Informative TV, we believe in knowledge.